Baba na Bwana wetu kwa siku hii. Wewe pamoja nasi tunapoanza ibada hii. Anza nasi na kuendelea nasi kwa ukuu wako. Jina lako litukuzwe Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Wapendwa katika Bwana, nawakaribisha ninyi wote katika ibada hii, ibada ya siku ya Bwana ya tano baada ya Pasaka, Rogate. Ombeni katika jina la Yesu. Na tuianze ibada hii katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Zaburi ya 66 mstari wa 17 hadi ule wa 20. Zaburi ya 66 mstari wa 17 hadi wa 20. Nalimuita kwa kinywa changu, na sifa kuu zilikuwa chini ya ulimi wangu. Kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Hakika Mungu amesikia, ameisikiliza sauti ya maombi yangu. Na ahimidiwe Mungu asiyeyakataa maombi yangu, wala kuniondolea fadhili zake. Amen. Tafadhali mketi. Kwaya ya Kanani, baadaye vijana, baadaye kwaya ya Uinjilisti. Karibuni.
Wahenga wetu walisema jambo usolijua sawa na usiku mnene. Wahenga wetu walisema Jambo usolijua sawa na usiku mnene. Bwana alipomwambia Sara, wakati huu mwaka ujao utapata mtoto wa kiume. Bwana alipomwambia Sara, wakati huu mwaka ujao utapata mtoto wa kiume. Sara ye, Sara ye, Sara ye, Sara ye,
Akacheka kwa dharau,
Sara ye, Sara ye.
hakujua Bwana anaweza,
Fungua vifungo vya uzazi, kusamehe dhambi ulizofanya, kuponya magonjwa yote.
anaweza, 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 Bwana anaweza.
Kwa maana
Sikio lake si zito hata lisiweze kusikia maombi, kwa maana sikio lake si zito hata lisiweze kusikia maombi. Ni neno gani lililo gumu la kumshinda Mungu Baba? Ni neno gani lililo gumu la kumshinda Mungu Baba? Hakuna, hakuna. Ni neno gani lililo gumu la kumshinda Mungu Baba? Ni neno gani lililo gumu la kumshinda Mungu Baba? Hakuna, hakuna.
Hata sasa Bwana anasema hatujaomba neno lolote kwa jina lake Bwana Yesu. Hata sasa Bwana anasema hatujaomba neno lolote kwa jina lake Bwana Yesu.
Ombeni,
Nanyi mtapewa,
bisheni,
mtafunguliwa,
tafuteni,
nanyi mtaona,
ombeni,
nanyi mtapewa,
bisheni,
mtafunguliwa,
tafuteni.
nanyi mtaona. Kwa maana sikio lake si zito hata lisiweze kusikia maombi, kwa maana sikio lake si zito hata lisiweze kusikia maombi. Ni neno gani lililo gumu la kumshinda Mungu Baba? Ni neno gani lililo gumu la kumshinda Mungu Baba? Hakuna, hakuna. Ni neno gani lililo gumu la kumshinda Mungu Baba? Ni neno gani lililo
Tunaona watu hawafiki malengo yao. Tunaona watu wanapewa laana. Oh. Tunaona watu hawafiki malengo yao, wanapata shida, wanahangaika. Wanapata shida, wanahangaika. Wanapata shida, wanahangaika. Wanapata shida, wanahangaika.
Mtakie mwenzako baraka, afanikishe jambo. Mtakie mwenzako baraka, afike kule ng'ambo. Mtakie mwenzako baraka, afanikishe jambo. Mtakie mwenzako baraka, afike kule ng'ambo. Akicheka tacheka naye, utafurahi pamoja naye. Ni mwalimu utacheka naye, watoto wako wafundishwe naye. Ni daktari utacheka naye, utakuwa sawa sababu yake. Mtakie mwenzako baraka, afanikiwe. Akicheka utacheka naye, utafurahi pamoja naye. Ni mwalimu utacheka naye, watoto wako wafundishwe naye. Ni daktari utacheka naye, utakuwa sawa sababu yake. Mtakie mwenzako baraka, afanikiwe. Ulimi bwana kiungo kidogo, lakini sasa chanena makuu. Kwa tahadhari ya matumizi yake, tujitahidi utumike vizuri. Ulimi bwana kiungo kidogo,
Asante waimbaji. Tunapoimba namba ya 165, tunaomba watoto wetu sana walimu wao wataingia, tuombe nao wanapoelekea kwenye ibada yao. 165. 165. Mimi ni mtoto mdogo tuna nguvu sinayo, nataka kwenda mbinguni na njia sijui, nitapotea kabisa katika makosa. Usiponisaidia Mwokozi Yesu, ulikuwa mtoto mdogo kwa ajili yangu, nakupa moyo wangu uwe mali yako. Naomba utangulie nishike mkononi, mimi nitakufuata tufike nyumbani.
Watoto, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sawa sawa. Leo ni siku ya maombi. Siku ya nini? Maombi. Na neno la Mungu linatuambia katika Injili ya Luka, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Tuseme maneno hayo tu, ombeni nanyi mtapewa. Ombeni nanyi mtapewa. Kwa sauti. Ombeni nanyi mtapewa. Usharika usimame tuombe na watoto. Mungu Baba yetu wa mbinguni, umetuagiza kuomba katika jina lako na sisi tutapewa. Na katika kuomba umetupa watoto katika kanisa lako wanaoendelea kulelewa kwa ajili ya utukufu wako. Tunawainua watoto hawa mikononi mwako sasa wanapokwenda kujifunza neno lako, ukawabariki, ukawape muda wa kusikiliza vizuri mafundisho, ukawatangulie walimu wanaowafundisha watoto hawa. Asante kwa ajili ya wazazi wote na walezi wote. Baraka zako ziendelee kuwa pamoja nao wanapoendelea kuwalea watoto wetu hawa. Zaidi sana sisi sote wa usharika huu tukaendelee kuona ukuu wako kupitia watoto hawa wanapoendelea kukua na kulitumikia kanisa lako. Kaa pamoja nasi katika siku hii, tuendelee kuona wema wako na jina lako litukuzwe, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Usharika na tukae. Basi mpokee baraka ya Bwana mnapokwenda katika mafundisho yenu. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Basi sasa kwenye ibada yenu.
Fungu la tatu na la nne.
Asante.
Ulikuwa mtoto mdogo kwa ajili yangu, Naomba utangulie nishike mkononi, nami nitakufuata tufike nyumbani. Naomba utangulie nishike mkononi, mimi nitakufuata tufike nyumbani. Wimbo wetu wa kwanza katika sehemu ya ibada ni 269, ni wako wewe nimekujua. Kila chombo kitumike tu vizuri. Ni wako wewe nimekujua. Toge kwa damu ya thamani. E Bwana Muumba, Mwokozi na mfariji wetu, tunapokusanyika kukuabudu katika roho na kweli, twakuomba kwa unyenyekevu utufungue mioyo yetu iweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu, kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Utusikie kwa ajili yake. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu, tumuungamie Mungu dhambi zetu. Lile ungamo la kwanza. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu. Unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen.
Ungamo hili likiwa ni la kweli na ukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, na kutangazia kuwa Mungu kwa neema yake amekusamehe dhambi zako zote katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Zaburi na Antifon kurasa wa 288. Haleluya, Bwana amefufuka. Haleluya. Sauti ya furaha na wokovu imo hemani mwao wenye haki. Mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa. Sitakufa bali nitaishi. Jiwe walilolikataa waashi, neno hili limetoka kwa Bwana. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama ilivyokuwa mwanzo, na iwe sasa na siku zote, na hata milele na milele. Amen. Haleluya, Bwana amefufuka. Haleluya, amefufuka kweli. Haleluya, haleluya. Tumwombe Bwana katika amani. Ee Bwana, tunakuomba amani ya ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu. Ee Bwana, tunawaombea wote wanaoingia nyumbani mwako, wanaokuabudu na kukusifu.